Islam, tuchukue fursa hii kukuhusieni na kuzihusia nafsi yetu kukamilisha masiku ya Ramadhani kama alivyosema Maulana Jalla Jalal, walitukmilul idda walitukmilul iddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum. Tukamilisheni saum, tumtukuzeni Allah kwa vile alivyotuongoza navyo. Lakini sambamba na hivyo tujitahidi sana kuwa wema zaidi ndani ya Ramadhani, na miongoni mwa wema tufutarishane. Lakini pia kuna masala mbeleni yatakuja ya zakatul fitri. Zakatul fitri hata ukitoa sasa hivi inafaa, lakini pia zakatul fitri kila kichwa utakitolea. Hata kama una mtoto kesho Idi kazaliwa leo, huyo naye anaye zakatul fitri yake. Kwa hiyo usitoe kisingizio sina, sasa hivi anza kujipanga mapema, kwa sababu somu inakuwa muallaqun baina samaa, inatundikwa mpaka uitolee zakatul fitri. Na walillahi alhamdu, kama huna ukapewa zikajaa, na wewe waweza toa. Sio zote Allah kaleta, toa zingine na wewe. Na wape watu mtaani mwako, usianze kuruka mitaa bwana. Unapeleka Tanga zakatul fitri zako na wakati tuko hapa hapa. Acha mambo hayo. Na zakatul fitri hata mashehe wapewe. Maana watu wanaona kama mashehe wao wanakuwa nazo tu. Kuna mwaka fulani nilikuwa nikiomba nipate ile zakatul fitri, lakini ikawa haipatikani ile zakatul fitri. Alafu ndo nakuja kuulizwa, shehe, zaka zangu za fitri ushanipa? Wakati ishafika Idi mimi nina buku tu mfukoni. Na hata hakieleweki. Hakieleweki kabisa. Wewe zakatul fitri kila yule ambaye hana, ni vizuri tukasuspect kidogo watu, tukajua hali zao ili tuwasaidie, ili kuhusiana na ile siku ya Idi tufurahi. Lakini pia tujiandae na furaha. Unajua ile siku ni faradhi kufurahi. Laqad adhana Allahu lana bilfarhi wasurur. Ni haramu kuchukia na kukasirika siku ya Idi. Ndio maana baada ya aya za saumu, baada ile uhilla lakum lailata siyamu, aya zilizofuatia wala takulu amwalakum bilbatili, msiliane mali zenu kwa ubatili na kuzipeleka kwa mahakimu ili mdhulumu vya watu, ili kusudi watu waishi vizuri, ili furaha itawale mpaka ile siku ya Idi, siku ya Idi. Na inshallah Idi itakuja. Kwa hiyo iambie familia yako leo ni mwiko, hasa ukewenza, tusiudhiane. Shetani ashafunguliwa. Idi ya mwaka jana niliwakusanya ahali zangu wote, nikawaambia jamani, nie kwanza kabisa mi kesho ni khatib. Ni khatib, la ni khatib, khatibu mposaji, khatib wa Idi. Sasa natakiwa niamke mapema. Umirna an nukhrija alawatika walhuyadha liyashhadna alkhair wa da'wata almuslimin wa ta'tazil huyadha almusalla, kwamba Idi hii hata mfanyakazi abaki nyumbani, wote tunatoka, hata mtu ambaye yupo period. Kwa hiyo wote lazima muende, hakuna dharura. Sasa gari ndo naendesha mimi. Sasa wanawake ukimwambia jiandae, basi lisali moja halimtoshi. Sasa nakuombeni mnajiandaa baada ya sala alfajiri tu, kwa sababu mkichelewa nitafoka. Sasa mshaniharibia Idi tayari. Kwa hiyo cha mwanzo, ikiwezekana mtu nguo zako za sikukuu vaa usiku ulale nazo, asubuhi safari tu. Mna mambo mengi. Hili la kwanza. La pili, msiwe kama manyau. Unajua manyau akikaa anagombana, ndio ukewenza ulivyo. Ukewenza hauna usalama. Mtu mmoja alikuwa ameoa wakeze wawili, akawa amekaa na mmoja huku, wake zangu mimi ndo mume wenu mpaka peponi. Akapata kiu ya maji, akamwambia yule mke mdogo, akaniletee maji. Kamheshimisha mkubwa. Yule mkubwa asema hamna lolote, yani umemwamsha ili nimuone, ili aweje sasa, mbona kama samaki tu yule.
Akaambia sio lengo hili mke wangu, lengo nimeona we mkubwa aende yeye. Sasa ile wanagombana, yule mdogo anakuja ambia, na Mungu atakula nini, mmenyanyua ili munsengenye. Jamani, ndio wasema yule mtu mwenye wake wengi anaweza akafika mbinguni akaambiwa na Mungu, we nenda tu peponi, moto wako ulikuwa kule kule duniani. Uamini, ongeza mke. Unaweza ukaenda kufanya itikafu sasa hivi na una wake wanne msikitini, au unaweza ukatamani kuoa mke wa dharura. Kikiwaka kimewaka. Kuna jihadi kubwa. Huyo rubani sijui kama sio mwanamke huyo huyo. Yuko shekhe mmoja mkubwa, alikuwa na daraja mpaka anaweza akampanda simba, anaweza akamshika nyoka. Sasa wanafunzi wanamheshimu, ni wali wa Allah. Shekhe siku moja wanakuja nyumbani kwake, wanamkuta mkewe, mbia, mama, shekhe yupo? Unajua mama alimuita, nyambia yupo. Ambia we Shehe Ubwabwa unaitwa huko. Astaghfirullah, astaghfirullah. Shehe Ubwabwa tena? We nenda huko unaitwa. Wale wanafunzi wasema hili balaa hili, shekhe huyu mwanamke ataangamizwa, we wali. Akaambia sasa huu wali wangu nimeupata kwa kumstahimilia huyu mwanamke. Ule uvumilivu. Ukisikia mvumilivu hula mbivu. Huyu mwanamke nilimwambia mambo haya matatu: jistiri mwili wako, heshimu wazazi wako, afu tambua mimi ni mumeo. Mengine yote uko huru, hata ukitaka ujisaidie juu ya kichwa changu hewallah. Hayo mambo matatu tu zingatia. Hamkubali shekhe kabisa. Siku moja akawa anachambua soya zake, ile anachambua chambua, bwana, kaona juu ya bati kuna shekhe kama ana mabawa na kanzu, anapaa anaenda jengo hili. Kuna watu wana makarama yake. Kile akaona bwana, bwana, bwana. Mwisho muda mchache anamwona mumewe anaingia ndani, ambia sio wewe shehe Ubwabwa, kuna watu Allah kawapa. Yani nimemuona mwanachuoni mmoja akaambia mke wangu si ndio nilokuwa mimi? Aka wewe ndio nilikuwa mimi. Ambia ndio maana ulikuwa utaka hivi, utaka kuvunjika kule juu. Yani hakubali kabisa, anaponda. Umeona eh? Sasa yanatokea mara nyingine mambo kama haya. Kwa hiyo Ramadhani kama hizi ni mwezi wa ustahamilivu, lakini kuna vitu vingine vinasababisha matatizo. Kuna vitu vinaamsha shuur, wanawake kuwa wakorofi kupitiliza, na kuna baadhi ya wanawake wengine wameachwa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kuna watu wengine wameachwa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupitia jambo hili, mara nyingine mtu akiwa na mapepo yale majini yale majini, kuna majini hatari. Kuna jini mmoja anaitwa wa mahaba. Yaani huyu akikuingia kwanza unakuwa kisirani na unafanya mambo kana kwamba ni akili zako. Sasa mtu mwingine anashindwa kukuelewa. Na shetani huyu pia analeta umaskini, na shetani huyu atakimwingilia mwanaume mambo yake yanapauka, lakini pia anapoteza nguvu zake za kiume, lakini pia watoto inakuwa ni shida. Kuna baadhi ya watu wamekwenda hospitalini wanaambiwa sperm accounts wao wamekufa, hawana nguvu, lakini baada ya kufanyiwa visomo unakuta wanapata uzazi. Kwa hiyo jini mahaba ni jini ana fujo. Yaani jini mahaba akiingia ndani ya ndoa, hiyo ndoa ibakie rehma ya Mungu, lakini mara nyingi inavunjika ndoa. Ana uadui mbaya huyu shetani, mkorofi sana. Alafu ana kitu kinaitwa true love. Yaani anang'ang'ania. Unajua nikwambie kitu kimoja, na wanaume wenzangu mtakuwa mashahidi. Unamwona Sheikh Othman Michael hivi alivyo, wallahi namwapia Allah, nipo ndani ya saumu. Yaani mimi hivi sasa nina mwaka karibia wa 20, kazi yangu kutibia watu wenye majini. Lakini mimi pamoja na wamba wangu wa kuwatibia watu, mimi naogopa kumuoa mwanamke mwenye majini, hasa majini mahaba. Haya, wewe usiojua mbele na nyuma ufikiri itakuwaje? Kwa sababu jini mahaba ana visa kwanza, sikutishi, lakini kuna wanawake wana historia. Asema kila mwanaume anayenioa anakufa. Hata kuna baadhi ya wanaume Kila mwanamke akiishi naye lazima afe. Kumbe ana dudu hajui linanyonya watu. Nenda kafe. Unaona mchezo? Kwa sababu lile akili yake linajua umekuja kumnyang'anya mke wake. Mtu ukimnyang'anya mke wake anakuaje? Atakuachia? Mchukulie mke wangu hivi hivi, nampenda. Wewe unazama mzee. Na wallahi uchukui raundi. Miezi miwili homa homa, shechali kafa. Na ukiingia huo mzigo hata mwanamke hakuambii. Majini hayo. Kumbe mtu ana vitu vibaya vizito vizito. Sasa jini huyu miongoni mwa sekta, kama hatoweza kukushambulia kukuua kutokana na pawa yake, cha mwanzo anaanza kuharibu zile shughuli. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu, nisikilizeni, kaoa mke wa mwanzo vizuri, lakini mkewe hakuwa na madudu. Ile baraka ya kuoa, kwa sababu kuoa kuna baraka, akaipata akatajirika. Kaongeza mke wa pili, mambo yakazidi kuwa safi. Kaoa chuma cha tatu bwana, mambo yanajipa. Mwisho azima, mbona mimi na hata wake wanne tu. Anaongeza chuma cha nne kina madudu. Fanya mchezo nini? Wakati ana wake watatu alikuwa anazaa watoto 10 10, hana hofu, mimi naweza kuwalea. Alivyoingia mke wa nne kayakanyaga. Kila siku vitu vinaondoka. Na mwenye mimi tokeni muoe mwanamke kaingia na nuksi nini, ana wadudu wake. Sasa unakuta tonge unalitafuta. Hata wale wanawake wa zamani wanaanza kuchoka, nipe talaka yangu, huna maisha wewe, tulikuambia umeshaleta adui, sijui nini. Kumbe umeoa mtu mke wa majini. Ndo pale unapowakuta watu anayumba. Kuoa maskini kumemponza jambo la kheri. Na ikiwa bahati yako ndo mwanzo unaoa, nisikilizeni vizuri, na haya yamethibiti sana. Yaani ndo mwanzo unaoa, una kazi yako, umeajiriwa serikalini, unafanya vizuri, uko sheli. Yaani unamuoa mwanamke, ukimuoa mwanamke tu kazi huna. Na wanawake wengi ambia, nilivyoishi na mume wangu miezi miwili tu kaachishwa kazi, na mpaka leo upati kazi. Wewe unakuwa mtu wa kusaidiwa 200 200 mpaka unakuwa omba omba. Mbona sikuwa hivi? Umeingia pabaya, umepigika. Sasa mimi nina details za watu wengi wanaoishi nje ya nchi, wanaoishi ndani ya nchi, kwa sababu ya kuingia mikenge ya majini mahaba. Kwa hiyo hata mimi naweza kuwatibu vizuri, lakini huyo mwanamke mwenye madudu wengi nishaonana nao, sioi Sheikh. Najua vurugu yake. Wakikushindwa wewe, wanakuja kushambulia kizazi. Huo ndo ubaya wao. Unakuta mtoto kakauka, hasa watoto wa kiume. Yaani alama ya kujua una majini mahaba, lazima utakuwa na mtoto mmoja kila saa anaumwa tu. Kila siku unahangaika, kafanyiwa checking, sijui check up, sijui ameambiwa damu chafu, sijui kila siku huyu mtoto UTI gani isomuisha mtoto mdogo huyu? Mbona anaumwa peke yake? Kila siku unamuosha hasadi. Labda akatizama kwa hasadi, ananywea tu. Watoto wa kiume ndo hataki kabisa huyu jini. Hataki hata kwa bahati mbaya. Sasa hayo nayo hayo yanasumbua sana kwa kiasi kikubwa na yanarudisha watu nyuma, majini hawa, majini mahaba. Na hata we mwanaume ukiwa nao utajikuta maskini mabinti, kila siku unaoa unaacha, au unaoa unazika. Anatafuna taratibu taratibu, imefika miaka miwili mitatu khalas. Miaka miwili mitatu khalas. Na alama ya kuwa na majini mahaba ni we kupoteza vitu holela holela. Pesa umefungia ndani ya draw huzioni. Mara simu ishakwisha. Yaani kila kitu unaona pesa ukiishika 10,000 kama una 1,000 mfukoni. Hii mitihani hii. Maisha itakiwa yabadilike kila leo. Mwaka huo uliopita, angalia sasa hivi tumeingia Ramadhani. Nikuulize swali. Ramadhani iliyopita mpaka leo kidunia umeongezeka nini? Wewe hujishtukii, unakuta ndo umezidi kurudi nyuma reverse kweli kweli. Lazima kidogo ujiangalie, usiende hivi hivi. Hii dunia ina mambo mengi sana. Kuna vitu vinaweza vikakutengeneza mazingira ya kumkufuru Mungu. Lazima utengeneze mazingira ya riziki. Narudia tena kusema jamanini, wanawake wenye madudu watibiwe ndo muoe. Wengine wana madudu ina mishipa mibaya imewashika sana. Na ndo maana alama ya kwamba wewe umeoa mwanamke mwenye madudu hamuelewani hata siku moja. Yaani mkiwa mbali mnaongea vizuri. Mume wangu uko wapi? Nakuhitaji. Unasema kama sie, ukiingia ndani kashabadilika.
Usimguse tena, niache. Yaani nyie kila siku kupigana, kusema, hamna amani. Majini wametawalia. Na huyu jini alivyokuwa mkorofi, akikuingia tu kwanza anakupiga hasadi ya maana. Yaani anakukumuta hasadi mbaya kweli kweli. Yaani huyu jini ana kijicho. Ndio maana wanawake tunawahusia wajistiri. Hichi kipindi ambacho hawako tahara ndo wanachukuliwa na hiyo mijini. Tunawahusia wasilale uchi. Hii kulala uchi wanatia matamaa majini hawa. Mara mtu kashaolewa na jini tayari. Hatari hii. Watu waishi kwa dua jamanini. Sasa kama yashatokea, naomba nikusaidieni. Kama yamekukuta, nimekutengenezea mafuta haya makali sana. Yapake mchana wa Ramadhani na usiku wake. Tia nia, Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha mshetani mkorofi huyo. Dadangu, ndo maana huolewi, kila siku uko hapo hapo, ni huyo shetani. Basi hii dawa nimekutengenezea. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa mukhallata, hii utakula kimaliza kuftari, dawa nzuri sana. Nimekutengenezea dawa PC9, zote hizi ni dawa za majini, ukizihesabu utachoka. Hii ni dozi kubwa zinaitwa PC9 za majini, nyingi kweli kweli. Hizi dawa za majini hizi zote hizi za kujifukiza, za kunywa, ni dawa maarufu tena zote hizi. Kuna nyingine zinaitwa mukhallatu, zote hizi. Lakini utashangaa bwana, nimekuletea na dawa ya bawasiri. Kwa nini nimekuletea dawa ya bawasiri? Hizi zote za majini hizi eh? Kwa sababu bwana, katika kuishi katika tiba nimeona mambo mengi sana. Majini wanapandikiza maradhi, mtu akaonekana ana ukimwi. Majini wanapandikiza mtu kuonekana ana sukari, alafu kumbe hana chochote. Majini wanapandikiza mtu maradhi mbalimbali. Miongoni mwa maradhi pia maradhi ya bawasiri. Kuna mtu nilimfanyia qiraa akapona maradhi ya bawasiri. Kwa hiyo kuna bawasiri zingine zinasababishwa na mashetani. Mtambue tu kwamba mashetani ni maadui zetu hawa, hawataki tufanikiwe. Kwa hiyo ukiwa na athari zote hizo, inshallah khairi, utatizama namba zinazopita hapo. Alafu ukija hapa kwetu ni bora zaidi, kwa sababu tutakusomea na Qur'ani, itapendeza na utafanyiwa dua. Na hichi kipindi cha Ramadhani, hichi ndio kipindi cha dua mbalimbali, haziwachwi dua. Hatujafunga sisi Ramadhani. Ramadhani hii njoeni mpate maombi. Maombi ya Ramadhani ni makubwa. Maombi ya Ramadhani yanajibiwa kwa haraka sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila binadamu ampe kinga ya mashetani. Lakini pia atujalie ndoa zetu zisalimike, atujalie kutupa pesa za futari, lakini pia atupe uwezo wa kutoa zakatul fitri, na atujalie kununua nguo za sikukuu ili watoto wetu wafurahi. Baada ya kuyasema hayo niseme bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Intahat al qadhiya.